Mamlaka mapato nchini hapa mkoa wa Rukwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza ilikamata jumla ya kilo 200 za sukari, na tarehe 23 mwezi wa kwanza ilikamata jumla ya kilo 160, na tarehe 28 mwezi wa kwanza ilikamata jumla ya kilo 210, tarehe 31 mwezi wa kwanza ilikamata kilo 38, na tarehe 5 mwezi wa pili ilikamata kilo 337 na kufanya jumla ya kilo 945 zilizokamatwa zilizokuwa zinaingia kutoka Zambia kuletwa nchini Tanzania kwenye wilaya hizi tatu za mkoa wa Rukwa, kwa maana wilaya ya Kalambo, wilaya ya Nkasi na wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo kilo zote hizi kama sukari hii itauzwa, ingeuzwa kwa bei iliyoelekezwa na serikali kwa maana ya kilo moja shilingi 2800, tumepoteza tayari shilingi 2,646,000. Lakini ingeuzwa kwa bei ile wanayouza ya mtaani ambayo kwa sasa inauzwa bei ya juu ni shilingi 4500, tumepoteza shilingi 4,252,500. Kwa hiyo niendelee kuwasihi Watanzania tufuate taratibu, sheria ziko wazi. Unaweza kuomba kibali ukaingiza bidhaa hii kihalali kabisa, ukauza ukapata kipato chako ulichokuwa unakitafuta, lakini ukapunguza pia ukali wa maisha kwa wengine ambao kwa sasa sukari imeadimika nchini. Lakini niendelee kuwasihi, naendelee kutoa rai kwa Watanzania. Mkoa wa Rukwa hauna supadira wa sukari. Waliopo ni wachuuzi tu kama wengine, ni wafanyabiashara wachache. Unaweza kukuta mtu wadogo tunawaita, hawajafika hata ile ya kati, anakuta na mifuko 50, ana mifuko 100. Kwa hiyo tuombe super dealers kama wapo. Tumeona shehena imeingia, meli imeingiza shehena kubwa ya sukari. Kwa hiyo super dealers waje huku Rukwa nako ambako wataweza kusupply Rukwa na Katavi ili Watanzania waweze kununua sukari kwa bei yenye aweni.
Ni kweli katika mazoezi yetu ya doria kwa mwezi wa Januari tumekamata sukari ya magendo kiasi cha kilo 945 ambayo ilikuwa imeingizwa kwa magendo ilitokea nchi jirani ya Zambia, na tumekamata maeneo tofauti ya wilaya ya mkoa wa Rukwa, na tunaamini wananchi wajitahidi kufuata sheria badala ya kupitia njia za magendo, basi wafuate sheria, walipe kodi kadiri inavyo. Mzigo uliokamatwa kwa bei elekezi ya serikali uko kwenye milioni 2.6 hivi, na kwa bei ya soko ni milioni 4,600,000.
Asante.